Kamati ya uongozi wa TASAF ambayo ni wajumbe wa bodi ya TASAF Tanzania imewasili visiwani Zanzibar kwa lengo la kuiangalia miradi inayotekelezwa na TASAF hapa visiwani Zanzibar. Akiongoza kamati hiyo, mwenyekiti wa bodi ya TASAF Tanzania, ambapo kwa mara ya kwanza kuamua kufanya kikao cha bodi mpya hapa Zanzibar, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu Dar es Salaam Moses Mpogole amesema amefurahishwa na kazi zinazofanywa na TASAF Zanzibar, ijapokuwa kuna changamoto za kuboresha TASAF ili ipige hatua na kuweza kujitathmini katika kusaidia jamii.
Najua kuna changamoto nyingi nyingi, lakini nyingine zinatatulika. Ni vizuri tujitathmini kupitia watu wanasemaje. Na Mheshimiwa Rais mwenyewe yuko anatazama hivyo, yuko concerned, of course ana appreciate kazi zetu, lakini bado tuendelee kufanya kazi vizuri zaidi.
Akiwa katika kituo cha afya Kianga ambapo wameamua kwenda kuangalia kituo hicho kilichojengwa na TASAF, mwenyekiti huyo alipata fursa ya kuzungumza na wananchi waliofika hapo, kama hapa anavyosema.
Inapenda sana wajasiriamali, tunataka viwanda, viwanda vidogo mpaka viwanda vikubwa. Kila mwananchi ana uwezo wa kuwa na kiwanda. Kila mwananchi ana uwezo wa kuwa na kiwanda. Ukienda huko Uchina ambako tunapata vitu vingi, unashangaa kila kaya wana kiwanda chao, kiwanda kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kujikwamua katika maisha haya. Jikwamue wewe kwa mwana wenzio. Soko lipo, serikali imeweka mazingira mazuri, kuna amani, kuna upendo, kuna udugu. Kwa hiyo wewe fanya kazi yako na uza bidhaa zako. Kwa hiyo tutapita hapo tuangalie, lakini wataalamu wetu pamoja na nyie wenyewe wananchi mtasaidia kuona namna gani biashara gani au ujasiriamali gani usaidiwe na serikali ili ukue na uweze kusaidia watu wengine.
Kwa upande wake, naibu waziri ofisi ya makamu wa pili wa rais akiwa ndiye mwakilishi wa jimbo la Mwera Mihayo Juma Nhunga ameelezea sababu iliyopelekea kuweza kujenga kituo cha afya hicho.
Kwa wananchi wa eneo hili la kati, walengwa wa TASAF, wanafunzi, watoto wadogo na kina mama wajawazito, kwa kipindi kirefu walikuwa wakipata tabu kubwa sana ya huduma ya afya. Bahati nzuri, wakati tunaomba ridhaa, ilikuwa Kianga tuna jambo kubwa sana tulopewa la kituo cha afya. Na baada ya uchaguzi, bahati nzuri ofisi ya makamu wa pili ilikuwa na kwenda kwenda. Baada ya uchaguzi 2016, katika watu ambao wakati wa uwasilishaji jambo kule, kuna mmoja alisema wakati mwingine mpango huu wa TASAF unaenda kuwaunganisha watu wa hali zote wakati wote, na inapotokea changamoto wakati mwingine sio tu lazima walengwa waseme, lakini hata wale viongozi wao waliowachagua wakati wa kipindi cha uchaguzi ndio wanaowasemea matatizo yao walengwa wale.
Akisoma risala kwa kamati hiyo, msimamizi mradi wa kituo cha afya Kianga Naima Mcha Juma ameelezea changamoto zinazowakabili wale walio kwenye kaya maskini, kama hapa anavyosema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto kuu za utekelezaji wa mpango wa shehia ya Kianga, kuwepo kwa kaya ambazo hazikuingizwa kwenye mpango ambazo pia ni maskini sana. Baadhi ya walengwa kuhama au kuondoka shehia bila kutoa taarifa kwa uongozi wa shehia. Hali hii inapelekea walengwa hawa kutolewa kwenye mpango. Mpango wa kunusuru kaya maskini unawawezesha wananchi hususan walengwa kuweza kujikimu mahitaji ya wao kwa msingi kikiwemo chakula, elimu na afya.
Wajasiriamali na wananchi wamesema wamepatwa na furaha kwa ujio wa viongozi wakuu wa TASAF kuja hapa Zanzibar na kukitembelea kituo chao ambacho kinategemewa kufunguliwa hivi karibuni.
Tumefurahi sana kuja ujio huu leo kuja kutembelewa na biashara zetu, pesa za TASAF. Tarajio yetu mazuri, tunaendelea tunajafaidika sisi wana TASAF na majirani yao.
Nimefurahika sana kwa sababu skuli hii hapa mtoto anaweza kupata ajali akaja zake hapa Kianga, na wengine waliokuwa wajawazito hapa tuko karibu sana kuleta watoto wetu hospitali.
Usisahau kulike na kusubscribe KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.